Timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa. Chipo alipewa michezo mitano apate matokeo mazuri, bahati mbaya kwake kiungo wa shoka Nasruddin Mohamed Nabi, na huyo ni kocha wa muda, kaimu kocha mkuu Joseph Lazaro. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Hamjambo na karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, NBC Premier League. Mabingwa watetezi Yanga dhidi ya Wagosi wa Kaya Mangush Coastal Union. Burkina Faso inamina Faisal, cheza goalkeeper Mahamud, mzee wa bunduki Faisal Salum. Vincent Abubakar alijitosa mbele ya Yannick Emir Nimubona Mtenje, wanamsikiliza sasa kocha Joseph Lazaro,
Anakupeleka nafasi yako, anaombea mwingine.
mambo anakwendaje? Mtenje ni kiungo wa shoka kwelikweli, akizungumza na kocha na ana mawazo, ukimsikiliza namna anavyomwelekeza kocha, yeye ndo captain. Inawekwa pembeni sasa katika nafasi, wataweza kufika Wagosi wa Kaya, anawekea Hamza, cheza vizuri Nondo. Hamza tena Mbarak ameinasa Emer Nimubona ndani ya penalty area, amecheza boli Mtambala Joyce Lomalisa amemweka stop engine, naitwa don't go don't move. Alikwenda akalala Yombo, akalala uvunguni, akachukua boli ndani ya penalty area. Tackling ya Joyce Lomalisa mbele ya Emer Nimubona. Sasa ni Khalid Aucho anaichop kumtafuta Mayele. Fiston Kalala Mayele ameonyesha ubora alikuwa nao klasi. Angalia namna alivyounganisha mpira ule, volley. Bahati mbaya tu ni off target. Fiston Kalala Mayele. Chianga Khalid Aucho anamwekea Jezi Moloko, sasa cross kumtafuta Mayele, kwenda on target, lakini goalkeeper Mahmoud. Attempt nyingine ya Mayele safarini on target, cross dongo ile, mning'inizo wa cross kutoka kwa Jezi Moloko. Njoo sasa tuondoke. Stefane Azizi ndani ya penalty area. Stefane akicheza vizuri kabisa mlinzi yule Lameck Elias Lawi. Mambo ni mazito kweli kweli, alipambana mbele ya mwamba wao Akadugu. Stefane Azizi Ki angezembea tu mambo angekuwa magumu. Stefane Azizi Ki, yani Kibanga anarejesha mpira, unacheza vizuri kabisa mlinzi yule Stefane Azizi Ki ametungua mnazi na Tanga minazi iko mingi, mnazi we hauna makara. Stefane Azizi Ki mbali sana, imepita juu na gazeti anasoma. Mashambulizi yote wanaojaribu kutengeneza Wagosi wa Kaya yanafyonzwa na walinzi imara wa Yanga Yannick Bangala, Bakari Mwamnyeto wakisaidiana na viungo Faisal na Khalid Aucho. Joyce Lomalisa kama kawaida anampunguza, anamtafuta Mayele. Fiston Mayele ni mfalme wa Jangwani. Fiston Kalala Mayele, bingwa mwenye sanaa kubwa ya kufunga magoli, ni artist wa kufunga magoli. Yani ingekuwa kama kwenye mziki hivi ungesema ni kama akina Diamond Platnumz, akina Ali Kiba ama Harmonize. Uchebe wa Yanga anasema doze doze. Wanafurahia utaalamu, ufundi, umwamba wa Fiston Kalala Mayele, beki mstaarabu wa kupanda na kushuka. Joyce Lomalisa Mtambala, usitaki kuhusu jina la Joyce bwana. Ikamkuta the King Fiston Mayele akapiga heda moja hivi ya kuchumbi kagonga. Washanza kona fupi, Wagosi wa Kaya wekwa cross ndani huku, jaribu kurejesha Hamadi maji mengi sasa. Emer ni muona Emer alishaenda kucheza goalkeeper, mpira umeshamvuka, umevuka ile goal line, ni kona, ni kona sasa hiyo.
Anaondosha Faisal Salum. Dr. Khalid Aucho, pasi ndefu, nani yupo? Ni foul. Oh! Kadi ya njano anaonyeshwa beki wa boli Lamek Elias Lawi. Ilikuwa ni pasi ndefu hivi ya mateso, anakula maisha tu. Jackson Kataga kwenye pressure amepoteza, ameuza ile. Farid Mussa sasa anamwekea, oh, amepoteza nafasi nzuri mno. Jezi Moloko Mrofil pamoja hiyo hapa, alitaka kupiga chenga, wakampress kwa nguvu, akapoteza boli. Farida akafunga safari hiyo, watu wakawa wanaona vumbi tu. Goalkeeper akajaribu kucheza, goalkeeper Mahmud ndo amewanusu. Pasi ya upende inanukia sasa ile. Mustafa Simon ameshamtafuta sasa, maji mengi, maji mengi sasa, bado maji mengi maji mengi, mpira mrefu sana ule. Nabe anasema tulia. Nabe anaongea sana Kifaransa, Kiingereza. Merne Mubona kwenye tabu, mateso na mahangaiko. Joyce Lomalisa weka cross na mkuta Stefano Aziz Ki amekufa nao Lawi. Kona mguu wa Jezi Moloko anaweka cross ya Yannick Bangala off target. Yannick Bangala, Mayele anasema ungeniwekea hapa kidogo tu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Uwanja wa Benjamin Mkapa. Anajua kucheza muziki wa kufunga magoli uwanjani. Joseph Lazaro anasikiliza mchezaji wake. Joseph Lazaro akaambia, vipi utaingia kipindi cha pili, nataka ukafanye 1 2 3. Hiyo anaoziba mdomoni. Ukiona mchezaji ama kocha ameziba mdomo kama hivyo, wakati wowote mpambano utaanza. Gijiara yuko pale golini. Asalamu alaikum. Mwinyi Mkuu Abdallah, referee kutoka Singida, Singidan. No. Omar Mbaruk. Hamza ni mchezaji mzuri sana Hamza. Ni free kick, referee anasema pigwa kuelekezwa Yanga. Mbaraka Hamza ni miongoni mwa wachezaji bora sana ndani ya kikosi cha Agosti wa Kaya, akiwa ndo top scorer ama anayeongoza kwa magoli akienda kambani mara 5. Mbaraka Hamza mchezaji mzuri sana huyu. Hamza sema amechezwa. Gustav Simon anaweka ndani kule, cheza Mamnyeto. Stephane Aziz Ki inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio. Kuna nafasi, kuna mashimo mawili bado anaushika mpira, anamwekea Fiston Kalala Mayele, msanii Mayele, Mayele, mama we, Mungu wa Mayele amempa bahati kubwa kweli kweli ya kucheza mpira. Sasa natetema pa pa, hamjambo, pa pa, wananchi raha kama wako baharini, wanafurahia tu. Hii ni counter attack ya kibabe ikianzishwa na mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki, mwite Master Key, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas ya Abidjan, Ivory Coast, akawakusanya Wagosi wa Kaya, akawaimbisha wimbo, akawachezesha bolingo, akawachezesha mapiano, akawachezesha bongo flavor, akamwekea Fiston Kalala Mayele the King akiwa na jezi nyeusi, jezi ya bahati. Ukiona jezi nyeusi ya Yanga ujue msiba unakuja, anasema Ali Kamwe Shabani, ofisa habari wa Yanga. Mayele na anamcement kwamba brother, hii ni kazi inayojua sana. Fiston Kalala Mayele amedandiwa juu juu na Joyce Lomalisa, bao la tatu kwa Yanga. Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita kwa Wagosi wa Kaya. Ni foul.
Tenje Albano ni mbabe pia, anakutana na Dr. Khalid Aucho, anaambia bwana mdogo vipi? How are you? Sisemi how, anasema how are you? Tenje Albano ni mchezaji Aucho alikwenda kumchezea ndivyo sivyo, alimsukuma kwa msuli, kaambia kaka vipi? Kapa Joyce anamimina mafuriko ndani huko na jezi karudisha ulikotoka. Maua maua ile inanukia inakuja kama pilau. Pilau ya jirani hiyo inanukia kuliko yako. Dimusa anaweka pilau tamu sasa, minyama minyama ni mingi. Joyce Lomalisa, Joyce weka vipas. Oh, what a defending skills kutoka kwa Elias Lamek. Vinginevyo mateso huyo hapo mwamba. Inamiminwa tena kule, wamechanganyana golikipa na mwenzie, lakini wako salama. Baruk Omar namzasema ni foul. Stephane Aziz Ki na mali. Stephane Aziz Ki bado anabembeleza. Stefane kwa mguu wake wa kushoto wa dhahabu. Stephane Aziz anageuka. Faisal ni muuaji kutoka Zanzibar, kijana aliyekuja na boti za Azam akavuka maji tu akatua bandari ya Dar es Salaam kutoka JKU ya Zanzibar. Hawakumzingatia sana kwa sababu amevuka maji. Faisal sasa ni miongoni mwa wafalme ndani ya Jangwani, kiungo maridadi kweli kweli, kiungo maridhawa, kiungo bora kabisa wa NBC Premier League ni Master Feisal Salum Feitoto Abdallah. Anapiga pasi dochi ile, shuti dochi lile, goalkeeper angefanya nini? Amekata tamaa baada ya kuchungulia mpira, angalia angefanya nini Mahmud? Shuti kama kombora, ballistic missile, shuti kali kama skadi, bomu la kizamani lile. Wananchi wanasema wewe ni wetu, tunakupenda sana Faisal, tumekuchagua kukupenda baba. Njiwa na achiwa ni tatu, thalatha bin sufur. Wananchi ni raha tu, wanamchumu Faisal. Diagonal pass kumtafuta Lomalisa Mtambala, control nzuri ya maajabu, magical control. Stefano Jazima wako, goalkeeper ni shujaa. Ukiona mwanaume anatoa machozi, Mahmud ni shujaa. Alicheza kimaajabu kwenye control bora sana Joyce Lomalisa, ikamkuta mwamba kutoka Ouagadougou Samao. Wananchi damdam hiyo hapo. Feisal Salum Feitoto Abdallah alipiga dochi ile, shuti dochi, unapigia kwenye vidole juu ya kiatu kule, ukiachia dochi kikaa, yani dochi mpira unakuwa na spidi ya hatari kwa waliocheza boli. Akaenda paka mpe, nawapenda sana wananchi, waambia tunakupenda pia, tunakupenda weni wetu, na wananchi wanasema hatujarogwa. Anakwenda nje Aucho, anaingia Gael Bigirimana na Mzize anachukua nafasi ya nani? Anaweza kuwa Mayele au yes, Fiston Kalala Mayele anakwenda nje baada ya kufunga mabao mawili kati ya matatu. Joseph Lazaro,
Omari, Omari, pasi yako iwe na maneno, mwambie pasi yako na maneno, mwambie nirudishie. Hii kuminyana isaidi kuminyana hiyo.
kocha wa boli, ameucheza mpira. Goalkeeper anasikitika tu. Mahmud Mrovil anafuatilia chama lake la moyoni ambalo ndio kiongozi mkuu. Jezima Loka alipoteza nafasi nzuri kabisa. Stephane Aziz Ki aliachia bunduki moja hivi.
Lomalisa mzee wa kupanda na kushuka, beki wa boli. Tazama Mayele alivyokaa kama sanamu fulani hivi, kasimama vile vile. Albano Hamza Wagosi anagonga, Vincent Aboubakar, kona
Weka mbili tu.
inamiminwa, cross nzuri kabisa, nacheza vizuri, inapigwa shoti kali kabisa, Shigishi amepona. Yanga wako pungufu sasa, walishamaliza substitution zote. Dennis Nkane ameshindwa kuendelea na mchezo, na tunapozungumza hivi Yanga wako pungufu uwanjani kwa mchezaji mmoja. Dakika tatu zile zilishamalizika, wananchi wanasema 1 2 3. Thalatha bin sufuri. Wagosi wa Kaya wamelowa, wamelowa. Wagosi wa Kaya ni 3-0, final score not edited katika scoreboard ni 3-0. Hakika imekuwa ni mechi nzuri kwa wananchi, wakipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Fiston Mayele akifunga magoli mawili, Feisal Salum Feitoto bao moja.